Tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Mgumba Omar.
Kupitia Wizara ya Nishati na Madini iliahidi kupeleka huduma za umeme katika hospitali ya Lugala ambayo ni hospitali pekee na tegemezi katika wilaya nzima ya Malinyi. Je, ni sababu gani zilizofanya mradi huo usitekelezeke licha ya kutengewa fedha? Naibu Waziri Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kupeleka umeme katika hospitali ya Lugala wilayani Malinyi haukuweza kutekelezwa kwa sababu fedha iliyotarajiwa kutengwa kutoka kwenye bajeti ya TANESCO mwaka 2014-15 haikutengwa kutokana na ufinyu wa bajeti ya TANESCO. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, hospitali hiyo pamoja na kijiji cha Lugala vitapatiwa umeme mwaka huu huu kupitia bajeti ya TANESCO. Kazi hii inajumuisha sasa ujenzi wa njia ya msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 3, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 5, lakini pamoja na ufungaji wa transformer mbili za KVA 100 na KVA 200. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji huo, kazi zitakazofanyika nyingine ni kuwaunganishia umeme wateja wapatao 116 katika maeneo hayo. Kazi hii inatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu 2016 na itakamilika mwezi Julai mwaka huu 2016 kwa gharama ya shilingi milioni 329.27.
Mheshimiwa Mgumba Omar, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani kupeleka umeme kwenye huduma zingine za jamii kama vile zahanati, vituo vya polisi na ofisi ya serikali ya kijiji katika kijiji hicho cha Lugala? Swali la pili, kwa sababu matatizo yaliyokuwepo Malinyi yanafanana kabisa na matatizo yaliyoko katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, je, serikali ina mpango gani kupeleka umeme katika vijiji vya Luholole, Misala, Mwalazi, Kivuma, Ludewa na Amini kule kwenye kata ya Kinole? Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Omar kwa niaba ya Mheshimiwa Hussein Haji Mponda mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali wa kupeleka umeme kwenye maeneo yaliyotajwa hasa huduma za jamii uko pale pale kama nilivyotaja mara nyingi. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa ya mradi wa REA awamu ya tatu inakusudia kupeleka umeme hasa kwa priority, kwa vipaumbele vya zahanati, shule za sekondari pamoja na shule za msingi, lakini pamoja na taasisi nyingine za serikali ikiwemo pamoja na magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo yote ya vituo vya afya, zahanati, shule pamoja na taasisi nyingine yatapelekewa umeme wa uhakika. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili kuhusiana na vijiji vilivyotaja vya Mwalozi, Mwalole pamoja na Kilole katika jimbo lake, pia kama nilivyosema, REA awamu ya tatu itapeleka umeme kwenye vijiji vyote ikiwa ni pamoja na vijiji vya Mheshimiwa mbunge Omar kama alivyovitaja bila kubakiza kijiji chochote.
Tunaendelea. Mheshimiwa Faustin Ndugulile.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Mji wa Kigamboni au wilaya mpya ya Kigamboni inakuwa kwa kasi sana, na umeme kwa wanakazi wa Kigamboni unatoka katika wilaya ya Ilala na kusupply baadhi ya maeneo ya wilaya ya Ilala, Temeke, Mbagala yote, Mkuranga yote na Kigamboni yote. Je, ni lini sasa serikali itajenga kituo cha umeme katika wilaya mpya ya Kigamboni kuendana na mahitaji ya sasa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Ndugulile kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine, kama nilivyotaja, mji wa Kigamboni ni mji mpya na kwa sasa unatumia umeme kutoka Ilala na umbali uliopo ni zaidi ya kilomita 50. Sasa kwa nguvu iliyopo kwa sasa hivi, uwezo wa nguvu wa kupeleka umeme kwa Kigamboni hautoshi. Mpango wa serikali utakapokuwa unasambaza umeme kwenye REA awamu ya tatu, utajenga pia kituo cha kupozea umeme kwenye jiji la Kigamboni ili kuhakikishia upandaji wa umeme wa wananchi wa Kigamboni.
Mheshimiwa Aweso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kuwa umeme ni kichocheo muhimu katika shughuli za kiuchumi. Je, serikali ni lini itapeleka umeme katika vijiji vya Langoni, Kikokwe pamoja na Kigurusimba Misufini ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Pangani wanaenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kujiletea maendeleo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge wa Pangani kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, hata sasa hivi bado serikali inapeleka umeme kwenye vijiji karibu vingi chini ya mradi wa REA awamu ya pili. Hata hivyo kwenye vijiji vingi havijapata umeme. Jimbo la Mheshimiwa la Pangani tunalifahamu, ni vijiji vichache sana vimepata umeme, na nimeshazungumza naye na nikamwambia alete orodha yake ya vijiji ambavyo havijapata umeme na ameshaniletea. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa Pangani, vijiji vyako vyote ulivyovitaja vitapata umeme kwenye REA awamu ya tatu.
Mheshimiwa Aweso, kumbe umeshapeleka orodha tayari au unataka waziri aseme tofauti na hayo? Mheshimiwa Kigola.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umeme vijijini pamoja na ahadi za serikali nzuri, na kwenye bajeti ya mwaka 2016 2017 serikali imeahidi vizuri sana, na tunasema vijiji vyote vitapewa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye shule za sekondari na shule za misingi na zahanati na sehemu nyingine hospitali, tunaomba serikali itoe commitment kwamba katika mwaka huu wa fedha tuta specialize hasa kwenye vituo vya afya na zahanati, ili tusigeneralize kwamba tutapeleka kila sehemu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Kigola kama ifuatavyo. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza, labda Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, niombe sana tupeni ushirikiano kuhusu jambo hili. Wananchi wengi na waheshimiwa wabunge wengi wamekuwa wakipewa kipaumbele sana kupeleka umeme kwenye vijiji vyao badala ya huduma za afya na taasisi nyingine. Tuwaombe sana, namshukuru sana Mheshimiwa Kigola. Lakini niseme tu mpango wa serikali wa awamu ya tatu ya REA unazingatia sana kupatia vipaumbele vya kuwaletea umeme kwenye taasisi za jamii pamoja na kwamba tunawaletea kwenye matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo mpango wetu unatekelezwa hivyo, na ni kwamba Mheshimiwa mbunge, ikibidi uniletee taasisi zako za umma kabla hatujatoka kwenye bunge hili, ili kuhakikisha kwamba tutaanza na hivyo kabla ya kuwapelekea kwenye majumba yenu.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene, mbunge wa Ileje, sasa aulize swali lake.
Ileje inatambuliwa kuwa ndiyo inayokalia ardhi inayotoa makaa ya mawe yanayoitwa Kiwira Coal Mine, lakini mgodi huu haujawanufaisha wananchi wa Ileje kwa muda wote uliokuwa ukifanya kazi mpaka ulipofungwa. Nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Janet Zebedayo Mbene, mbunge wa Ileje lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira, yani Kiwira Coal Mine, unamilikiwa na serikali kwa 100% na kusimamiwa na shirika la madini la taifa STAMICO. STAMICO wanamiliki leseni maalum ya uchimbaji mkubwa yenye usajili wa namba SML 233 ya 2005 itakayodumu kwa miaka 25. Mheshimiwa Spika, STAMICO wanatarajia kuzalisha umeme megawatt 200 kwa gharama za dola za Marekani milioni 500. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka huu wa fedha 2015-16 shirika liliweza kukamilisha rasimu ya mwisho ya upembuzi wa mazingira kwa mradi wa Open Cast wa kuzalisha megawatt 200. Hata hivyo, mradi huo pia unahusisha pia usafirishaji wa msongo wa kilovoti 400 yenye urefu wa kilomita 100 kutoka Kiwira hadi Mwakibete Mbeya. Mheshimiwa Spika, kwa sasa STAMICO ipo katika hatua za kumtafuta mzabuni kuendeleza mgodi huo, lakini taratibu za kumpata mwekezaji zinaendelea na zinatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, mara tu mwekezaji atakapopatikana atatambulishwa kwa viongozi wa halmashauri za Rungwe, Ileje ambazo pia sehemu ya mradi huu unapatikana.
Mheshimiwa Janet Mbene, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza.
Kwa kuwa kumekuwa na matamshi yanayotofautiana kutoka serikali kuhusiana na maendeleo ya mgodi huu, tungependa sasa kupata tamko rasmi ambalo wananchi watalielewa kuhusiana na uendelezwaji wa mgodi huu. Mwaka jana mwishoni tuliambiwa kuwa tayari mwekezaji ameshapatikana na karibu ataanza kazi. Tukaja kuambiwa tena mwekezaji yule ameonekana hafai, anatafuta mwingine. Sasa tunaambiwa wako kwenye hatua za mwisho za kumtambulisha mwekezaji. Mimi ningependa kupata tamko rasmi kuwa ni lini huyo mwekezaji atapatikana na wananchi wategemee lini kuanza kufaidika na mgodi huo. Swali la pili, kwa kuwa mgodi huu umetolewa leseni kwa miaka 25 na kwa kiasi kikubwa sana huu mgodi umekaa bure, je, huo muda wa leseni utaongezwa pindi atakapopatikana huyo mwekezaji au la sivyo mategemeo ni ipi kwa ajili ya mwekezaji huyo akija? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbene kama ifuatavyo. Kuhusiana na kwamba mgodi umechukua muda mrefu bila kuanza kazi zake, ni kweli kabisa. Labda nitoe historia kidogo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi, ni kwamba mgodi huu wa Kiwira ulikuwa uanze tangu mwaka juzi, lakini mkandarasi aliyepatikana kwa ajili ya ujenzi huo ilikuja kuonekana baada ya kufanya upekuzi rasmi, yani due diligence, hakuonekana kuwa na uwezo wa kifedha. Sasa kutokana na msimamo wa serikali tuliona tusitishe badala ya kuingia hasara kubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya pesa kupatikana sasa, na kama mlivyoona tumepitisha bilioni 2 kwenye bajeti yetu, na tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Sasa baada ya kupata bilioni 2 tutaanza sasa shughuli za awali ambazo zitahusisha pia ujenzi wa awamu ya kwanza pamoja na kuwalipa pia wakandarasi waruhusi katika feasibility study. Lakini ujenzi kamili unatarajiwa kuanza mwaka 2017 Disemba 2018 na utachukua miaka mingi kama alivyoona Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa mradi huu utaanza baada ya kumpata mkandarasi na matarajio makubwa mwaka 2018 utaanza kujengwa rasmi.
Tunaendelea. Mheshimiwa Mulugo. Mheshimiwa Janet Mbene, umeshauliza maswali yako tayari ya nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika hajajibu swali la pili.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Spika, naona kwenye jibu langu nilijumuisha kwa haraka haraka. Labda nimueleze Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mgodi huu unachukua miaka 25 na miaka 25 ulikuwa ni uhai wa mgodi wa Kiwira sawa na mgodi mwingine mikubwa hapa nchini. Sasa imechukua takriban miaka 11 wakati shughuli za upembuzi zinakamilika bila kuanza uzalishaji. Kwa utaratibu wa sheria ya madini namba 14 2010 kifungu cha 811, kama mwekezaji atagundua kwamba anahitaji kuongezewa muda, anaweza pia kuongezewa uhai wa muda wa miaka 25 mingine mpaka atakapokamilisha shughuli za uchimbaji. Kwa hiyo uhai wa leseni, Mheshimiwa mbunge, nimwahakikishie kama akiona reserve inatosha kuchimbwa, na reserve iliyopo pale Kiwira ni tani milioni 30. Kwa hiyo ni ukweli kwamba tani milioni 30 inawezekana isichimbwe kwa ndani ya miaka 14, akahitaji muda mwingine mrefu. Na hiyo akihitaji muda mwingine mrefu anaweza kaongezewa miaka mingine 25.
Mheshimiwa Mulugo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kule jimboni kwangu, jimbo la Songwe na wilaya mpya, kuna kampuni moja inaitwa Sani Mali. Hawa watu walipata leseni mwaka jana mwezi Aprili kwa ajili ya kuanza uchimbaji wa makaa ya mawe kule kata za Magamba na Namkukwe jimboni Songwe. Lakini mpaka sasa hawaonekani waliko. Walikuwa wanafanya utafiti wa kujenga barabara, hatujajua mpaka sasa wako wapi, halmashauri haiwajui. Tulikuwa tunaomba msaada wa serikali. Hawa watu kwanza wako wapi na ni lini wataanza kazi za uchimbaji wa madini haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali moja la nyongeza ya Mheshimiwa Mulugo kama ifuatavyo. Ni kweli kampuni anayoitaja Mheshimiwa Mulugo yuko katika eneo lake na kwa sasa hivi imepewa miaka 7 kwa ajili ya kukamilisha utafiti. Sasa miaka 3 iliyobaki ya utafiti ni matarajio kwamba watakamilisha na waanze kuchimba rasmi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Mulugo kwamba avute subira, baada ya miaka 3 ni matarajio watakamilisha feasibility study na sasa wataanza uchimbaji. Kwa hiyo baada ya miaka 3 Mheshimiwa Mulugo utaona sasa wanakuja huko na magreda kwa ajili ya kuanza uchimbaji kama feasibility study itaonyesha kwa.
Mheshimiwa Leonidas Gama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kule Songea kuna uchimbaji wa makaa ya mawe katika eneo la Ngaka, na uchimbaji wa makaa yale ya mawe unapita katika mji wangu wa Songea.
Kwa hiyo pale Songea kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira kwa sababu yale magari yanayopita ni magari ya open board, sio box board. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mji unaharibika kimazingira, lakini vile vile barabara zinaharibika. Sasa nataka nijue, je, serikali ina mpango gani wa kuilipa fidia mji wa Songea ili kukabiliana na majanga yanayotokana na usafirishaji wa makaa ya mawe hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja na nyongeza la Mheshimiwa Gama kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa kama mnavyotambua, shughuli za uchimbaji wa madini zinaathiri mazingira kwa vyovyote vile. Inawezekana katika kusafirisha mitambo, inawezekana katika kusafirisha madini, lakini hata wakati wa uchimbaji. Nikubaliana na Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Gama kwamba kama kuna uharibifu wa mazingira kama ambavyo sheria ya madini inataja kwenye kifungu namba 65 kifungu cha kwanza B kinasema kwamba kama kutakuwa na uharibifu wa mazingira, halmashauri inayohusika watakaa na mgodi kujadili uharibifu uliotokea kwa ajili ya kulipa fidia. Kwa hiyo nimwombe Mheshimiwa mbunge kwamba akae na halmashauri yake, kama itadhihirika kwamba uharibifu wa barabara unaofanywa na kampuni ya mgodi huu, basi mgodi huu watakaa nayo wakubaliane kifidia kwa mujibu wa sheria ya madini pamoja na sheria za ardhi. Lakini pamoja na hayo, yapo majukumu mengine ya mgodi pamoja na halmashauri, wakae wakubaliane juu ya tozo zinazoweza kutozwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Hata hivyo, kabla ya mgodi kufungwa kwa kawaida, kuna jambo linaitwa mine closure plan. Hawa wamiliki wa leseni wana mine closure plan inayoonyesha kwamba kama kuna uharibifu wa mazingira, basi uharibifu wa mazingira huo utafidiwa kulingana na uharibifu ulivyotokea.